Mzunguko wa fedha. This is very very important. Mimi nakumbuka nilikuwa nakaa Arusha, kila ikifika kipindi cha uchaguzi, ile 95 wa kwanza, 2000, bwana, ule msafara kuelekea Nairobi ulikuwa mkubwa sana. Unasikia? Watu walikuwa wanaelekea Nairobi. Kwanza going to Nairobi tutulie kidogo, alafu tunasubiri uchaguzi upite, alafu tunarudi. Ah, bwana, hamna kusafiri sasa hivi, tunakaa hapa hapa, tunakomaa hapa hapa. Mbona nacheka sana?
Sawa.
Yes, huku bwana story kuhusiana na hii kesi ya Lissu hii. Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lissu ameibuka na mapya akilalamika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pamoja na mambo mengine kwa kuto kuorodhesha mashahidi anaokusudia kuwaita mahakamani katika kesi ya uhaini inayomkabili. Sasa mashahidi wenyewe waliotaja sasa hapa. Unasikia Barbara?
Nakusikia.
Kamtaja rais, kamtaja makamu rais, kamtaja waziri mkuu. Juma kusema andika hawa. Unaandikaje? Lakini amehoji baadhi ya kuna kasoro hapa na pale. Kwa mfano kuna kumbukumbu. Kuna nyaraka fulani alipewa akasema kwamba mbona hizi ziko chache wakati mahakamani zimetoka nyingi, inakuwaje kwaje? Hapa mahakamani zimetoka 101, kuja hapa zimekuja 16. Kuangalia humu ndani kuna alama za scanning hazipo. Inaitwa scanning batch ambayo inakuwa kila kurasa ya mahakama kuu, si ndio? Sasa hapo kuna vitu vingi vimeandikwa hapa, kuna kasoro moja, kuna A B C D E. Mimi naomba niwasilishe, lakini wakati huo naomba kesi tupiliwe mbali huko. Hiyo story inaendelea ukurasa wa 5, kurasa nzima, pata nakala yako upate kujisomea. Siha Rombo za shika mkia matumizi ya nishati safi Kilimanjaro. Azemoshi mnatuangusha si. Mshika mkia. Yaani afadhali tu supu ya mkia pale mkuu mnakunywa supu ya mkia. Lakini halmashauri ya Siha na Rombo mkoani Kilimanjaro zimetajwa kuwa na kiwango cha chini zaidi cha matumizi ya nishati safi ya kupikia katika taasisi za umma na binafsi kulinganisha na halmashauri nyingine za mkoa huo. Sasa Rombo, Siha, mtaka niambie kule hamko pamoja na mama? Mbona mko bishasi? Yaani sasa unajua hii moshi hapa inanikumbusha shule. Kumeona
Ni wapi?
kuni kama yote chini hapo. Unaona hii picha habari. Yaani nikumbusha inanipa PTSD, nakumbuka shule. Unajua unaingia jikoni pale huoni chochote kile.
Moshi umetanda.
Wapishi wote wana macho mekundu. Ndio maana kuna hasira nafikiri. Alafu anapikia mwiko ule mkubwa ule ambao ule.
Mrefu.
Sasa kupika ugali unajua unapogonga kwenye sufuria huwa inakuwa chipped ile, vipande vya mbao vinaingia kwenye ndio kwenye chakula.
Mama.
Sisi tunakuta mara moja moja kuna mbao huko kwenye nani, kwenye ugali. Najua ilikuwa inatoka wapi. Tunakula mwiko. Ila si ana Rombo sei. Hebu fanyeni kitu hapo. Lakini in their defense, in their defense by the way, nafasi ya mkia lazima ushikwe na mtu.
Tunalifanyia kazi.
Ukipiga sawa, lazima nafasi ya mkia ushikwe na mtu, sio? Hata darasani lazima kuna mtu wa mwisho.
Of course, of course.
Hata kama wote mpata asilimia 100, wote mpata nani max nzuri, kwamba wote mpata A, lakini mtu wa mwisho au watu wa mwisho wapo na wakosekani.
Really?
BOT uchumi uko imara kipindi cha uchaguzi. Thank you very much. Ameongea hapo governor wa BOT Emmanuel Tutuba akizungumza na gazeti dada la The Citizen alisema benki hiyo itahakikisha mzunguko na thamani ya fedha vinabaki imara ili kuunda mazingira rafiki kwa biashara na uwekezaji. Of course hiyo story darasa la 7 kutahiniwa leo. Na
Leo jamani, all the best, all the best. We love you, our babies.
jamani, nyinyi mnaofelisha watoto wenu makusudi mkome.
I say.
Eti andika utumbo. Na mtoto anaenda pale anaandika UTUMBO. Kwenye magazeti yote, kwenye kata zote andika utumbo. Sasa hata mtoto ameshindwa kujiongeza. Eti andika utumbo. Na mtoto ameandika hivyo hivyo utumbo. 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 Utumbo, utumbo, utumbo. Makiala. Haya.
Kile kijiji ulichokuwa unakiongelea sio Gambosh?
Yes, Gambosh. Ah, kuna mzee mmoja anampigia simu yuko pale. Huyu mzee ana story nyingi sana.
Eh? Unampigiaga?
Kwa ajili ya utafiti.
Hebu mlete tuje tupige naye story.
Hapana, ana kazi zangu maalum. Ah, lakini yuko busy sana kipindi cha uchaguzi. Anyway, tuende kwenye gazeti la Nipashe haraka haraka tu hapa. Bashiru Samia ni kiongozi jasiri na makini. Asante sana. Kesi ya Lissu ngoma zito tumeshaongea sana hii hapo. SAU yaahidi ajira milioni 10 na kilimo bila kemikali. Is that even possible by the way? Because kila kitu ni kemikali.
Ukifikiria. Samaki wapungua kwa kasi katika ziwa Tanganyika.
Aisee hiyo.
Kuna mtu alihesabu kabisa samaki?
Huo unahesabu.
Kuna mtu majibu kwa kuhesabu samaki?
Kuna namna.
1 2 3. Ah, huyu amesogea.
Kuna namna.
1 2. Ah, huyu naye kazunguka.
Sio hivyo.
Ah, okay, sawa. Zek bwana kufungua pazia kampeni Zanzibar. Wagombea kutoka vyama vinne vya siasa kati ya 17 tayari wamerejesha fomu za kugombea urais wa Zanzibar katika tume ya uchaguzi Zanzibar. Tume ikitangaza kuwa itafungua pazia la kampeni kesho. So just in case you're wondering, jamani mbona Zanzibar kimya? Matarehe ziko tofauti. Ziwa Tanganyika kwenye hati hati, samaki wapungua, uchumi duni, wazidi kuliza. Kwa karne nyingi ziwa Tanganyika limekuwa tegemeo kubwa kwa wavuvi na wafanyabiashara nchini Tanzania na majirani zake Burundi, Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini sasa hali si shwari, samaki wanazidi kupungua na maisha yanadorora kwa wavuvi na wajasiriamali wa samaki. Kweli jamani, samaki na vipande vingapi? Ah. Bei ya samaki sasa.
Unajua ni serious.
Kwani wewe unajua samaki na vipande vingapi? Unajua kuna mzungu mmoja aliniambia bwana, hebu nitafsirie wimbo huu na maana gani? The fish has how many pieces? There are three.
Da.
Hii story inaendelea ukurasa wa 5.
Na huu jamaa ni wito ujue.
Unajua wavuvi ndio scanners watakwambia kwamba leo hali ni ngumu au msimu huu hali ni ngumu. Samaki wanapotea.
Of course.
Lakini sisi kumbuka pia ulaji pia umeongezeka.
Wa samaki.
Yes, ulaji na teknolojia, ingawa hawatumii mabomu kama zamani au sumu. Kumbuka zamani
Au nani neti za mbu.
yeah, ambao wanapata samaki wadogo sasa. Kambale umepaa. Kambale unajua kuwa 10,000 eh? Unajua sasa hivi shilingi ngapi? 25,000.
Eh?
Dagaa 60,000 kwa kilo. Bei kwa mwananchi wa kawaida hawezi kumudu.
Hata sato amepanda, nimechukua juzi.
Sato ndio sangara?
Kuna sato na sangara.
Ah, okay, sangara, sorry.
Sato si tilapia.
Na sangara ni Nile perch. Mimi sijui kwa Kiingereza. Anyway, wote ni watamu, wote na vipande vitatu. Nani?
Ah, sato bwana na utamu wake bwana. Sangara mimi.
Kuna huyu samaki huyo anaitwa samaki mtamu sana ni. Nimekula siku moja sikuamini ni samaki.
Mbuzi bahari.
Ah, nini?
Mbuzi bahari.
Kuna mbuzi anaogelea?
Kuna samaki anaitwa mbuzi bahari.
Kwa Kiingereza nini?
Seahorse.
Seahorse, ndugu yake na pweza.
Ana nyama nyingi.
Kweli?
Eh.
Ah, mimi naona kama ni makosa wale kama sio kuvuliwa wale.
Eh?
Kuna mmoja anaitwa Ah man, like Nyasa.
Wa urembo.
Sawa?
Lake Nyasa eh.
Yani kuna inaitwa begins with a B. Bass. Man, is my memory going? Hey. Yani nimekula ile samaki, I say ni tamu bala.
Sio seahorse bwana. Mbuzi bahari huyo hapa.
Mbuzi bahari, huyo ndio live shark sucker.
Umeona? Ana nyama nyingi alafu tamu.
Kweli?
Eh.
Harusi ya kumla. Labda
Hapa nenda hapa nani? Hapa Msasani pale. Hapo kwenye nani?
Kwenye soko la feri.
Soko la samaki Msasani.
Ndio.
Wanazo. Yeah.
Nitakuja nitaenda pale. One day tufanye kipindi pale.
We should.
Yes.
Nimcheki jamaa.
Yes, ila baadaye itabidi tubadilishe nguo.
Kwani?
Kwa kuna aroma fulani amazing, kuna perfume pale. Kutoka pale kila mtu anajua ulikuwa wapi. Mama samaki fisi fisi fisi. Mama shark tu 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 tu.
Da. Bwana we, asubuhi nimeongelea
Boxer za Simba. Mbona sibaki nacheka? Haya, tuende kwenye magazeti ya habari leo, gwiji la habari Tanzania.
Kasema ananunua.
Home and away. Home kwa ajili ya nyumbani, afu away kwa ajili ya mchepuko. Anyway, Samia ahidi uchumi imara Singida.
It's jokes, man, just jokes.
Ha ha, I laugh.
Thank you very much. Miundombinu masoko kuimarishwa, ajivunia CCM kujali utu. Bashiru asema ni mgombea bora. Sumaye amkubali maono. Wasira aagiza mambo matatu kupata ushindi uchaguzi mkuu. Na kuna picha habari moja nzuri sana hapa, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan akigawa ilani ya chama hicho kwa wagombea wa ubunge na udiwani kwenye mkutano wa kampeni katika uwanja wa Bombadia mjini Singida jana. Angalia anayepewa ni nani anayepewa hapo. Picha kwanza.
Hiyo kushoto.
Kulia kushoto. Katibu mkuu, unaona? Dr. Si Dr. Asha Rose huyu, Migiro.
Asha Rose.
Na bonge la tabasamu. Very nice, very nice. I like it, I like it.
Alafu hivi vilemba siku hizi viko kwenye chati. Namuona pia Mheshimiwa Gwajima.
Anavaa kilemba?
Dorothy.
Ah, sorry, sorry. Ni vile
Hivi kuna vilemba fulani ambavyo viko ready made.
mchungaji.
Kwa hiyo haijalishi una hairstyle gani, wewe unavivaa kama kofia tu kwa juu. Alafu maisha yanaendelea.
Yes, hamna si kufunga funga, si
Sasa Mheshimiwa Dorothy Gwajima kaulizwa, kuna unajua anapenda sana kujibu watu kwenye social media, specifically Instagram. Kwa watu akamwambia, umependeza leo na hicho kilemba, akasema ninavyo kama 10 hivi, kila rangi. Kila siku nabadilisha tu T T T. I was like, okay.
Uliposema Gwajima nikajua mchungaji anavaa kilemba. Nikamwambia kuna za wanaume zipo.
Seriously.
That's what I first thought. I said kilemba na Gwajima wapi na wapi? Oh, kumbe nazungumzia waziri. Okay, sawa. TLP kujenga kambi za wazee.
Ila
Nini? TLP kujenga kambi za wazee kila mkoa. Chama cha Tanzania Labour Party TLP kimesema kikipata ushindi katika uchaguzi, kikipata ushindi mkuu, serikali yake itajenga kambi za kutunza wazee kwenye kila mkoa. Sasa hiyo kambi zikoje? Kila kambi itakuwepo na
Si kama zile nani?
uwezo, ngoja kwanza, una uwezo wa kutunza wazee 1000 hadi 2000 na zitawapatia wazee mahitaji yote muhimu. Yaani ni wazee tu, pale ni busara tupu na historia tupu iko pale.
Tena yani unaweza ukajifunza mengi sana.
Ni documentary pale, unazunguka nyumba kwa mzee kwa mzee, mzee kwa mzee.
Yeah. Si ni kama zile nani nyumba za wazee zile.
Lakini 1000 to 2000 hii ni kijiji fulani. Achana ile wachawi ile, sawa?
Sio wachawi.
Nasema achana na ile wachawi. Sawa? Kwa sababu wengi walikuwa ni wazee, unakumbuka? Wewe nani? Sisi ile wachawi inaitwa nini ile? Iko kule juu kule Lake Zone. Walikusanya watu kwenye kijiji kimoja. Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa hapa. Inaitwa nini? Ngoja kwanza ndapata watanisaidia 0742111777. Nisaidie hicho kijiji kinaitwa nini? Mongella, Samia ni zawadi kwa Tanzania. Dr. Nchimbi ajivunia tija mbolea ya ruzuku nchini. Sasa zote hizi ni campaign information. Campaign, campaign, campaign.
Hivi muona hii nyomi?
Wapi?
Shika hii. Kigoma. Shika.
I say bonge mgombea ubunge jimbo la Kigoma mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Clayton Chipando.
Alienda na Zuchu na nani? Yule anaitwa nani yule? D Voice. Si ndio?
Sasa the truth is, cha ajabu ni kwamba nini? Enzi ya Mwalimu ile nyomi ilikuwa haiko pale kwa ajili ya msanii. Iko pale kwa ajili ya kusikiza sera.
Ila pamejaa.
She's the biggest female artist in the country, in fact in the region. Yaani Afrika Mashariki na Kati, Zuchu ndio mkubwa kuliko wote. Kwa hiyo kupata Zuchu sasa hivi, ito Mzuchu. Kupata Zuchu sasa hivi, yani milioni 60, 70.
Kweli?
Si ndio? 80 nafikiri. Sasa issue ni kwamba wamekuja kumsikiliza yeye au wamekuja pale kusikiliza sera? Hiyo ni issue kubwa sana bana. Mwaka Tanzania bwana anamwambia, tumependa sana. Umejifunza nini kutoka sera za Baba Levo? Nzuri sana. Ameongea nini? Ameongea mambo mengi sana. Zuchu, Zuchu ule wimbo wa 4 wakali sana. Amanda. Haya, twende kazi huko. Hiyo ni gazeti la nini? Habari Leo. Mwananchi nakwambia hivi, Dr. Bashiru avunja ukimya kwa Samia. Tundu Lissu ahoji mashahidi wake kuwekwa kando.
1:36, muda umefika wa kuingia ndani zaidi kwenye magazeti baada ya kuyapitia kwa juu juu pale saa 12. Na nilikwambia kabisa Evans Bukuku ataingia ndani kwenye magazeti, kwa hiyo tumpe muda.
Ndio.
Na leo ananyamaza kabisa, maana jana niliingilia ingilia sana.
Bwana.
Nilisemwa.
Tununu, tununu.
Wasemwa.
Tulia, tulia.
Kwa kweli.
Tulia kama spika wa bunge.
Basi sawa.
The Citizen, BOT, economic stability is assured despite poll jitters. As of August 2025, Tanzania's nominal GDP was estimated at 85.98 billion, translating into a per capita GDP of about $1,208. Does that mean we're strong middle income status? Ah, sasa hapo mpaka usome gazeti. Get your paper to find out that and much more. Despite the country being in an election season, the Bank of Tanzania has assured the public that the economy will remain stable as it takes measures to keep inflation under control and the shilling stable. Remember, elections are very expensive. And so what happens is that there's sometimes a bit of fear. Some investors hold off investment until things are pretty much relaxed after the elections. So sometimes like, what shall we do? What shan't we do? There you go. The JKCI PhysioCare team to aid in athlete recovery. Tanzanian athletes will now have access to advanced physiotherapy services designed to speed up recovery, restore muscle flexibility, and cut down on costly trips abroad for treatment. Achana costly trips abroad, kuna costly trips kwa waganga wa kienyeji. I think it's also very important.
What?
Very, very, very important. Yeah. 1.2 million candidates to tackle Standard 7 exams over 2 days. Nearly 1.2 million pupils will today and tomorrow sit for this year's primary school leaving examination at 19,441 schools on mainland Tanzania. According to the NECTA, National Examinations of Council of Tanzania, a total of 1,172,279 candidates. Angekuwa Zuma anasoma hapo. 1 million one, one, 170 what 1 million, have been registered.
Acha bwana.
Of these, of course, girls are 54.35% and boys are 45.65%. Yeah. Who run the world? So, six subjects will be tested, of course: Kiswahili, English, Maths, Science, and Technology. Bila kusahau Social Studies and Civics, pamoja na vocational skills. Is that six? Kiswahili, English, Math, Science and Tech, Social Studies and Civics. Wenyewe wameshindwa kuhesabu hapa. Mbona ziko seven? Anyway, we shall see. Bashiru, how Samia saved the economy from COVID-19 ravages. Yeah. He is a former Secretary General at CCM. Yeah. Sisi Singida. Unajua jana kwa Singida?
Eh.
Bashiru Ally set a resounding tone of endorsement, landing President Samia Suluhu Hassan's leadership, lauding, sorry, which is praising President Samia Hassan's leadership in salvaging Tanzania's economy from the brink of disaster following the COVID-19 pandemic and the untimely death of her predecessor. Reflecting on the nation's resilient journey, Dr. Ali highlighted how upon assuming power in March 2021, amid the double crisis, President Hassan inherited a precarious economic situation, but navigated it with remarkable poise. There you have it. Chaumma, ADC candidates pledge to share wildlife riches with communities. Yaani kuna nyumba unapita nyumba 100,000, naambia 2,000 ni ya kwenu. Eh? Mnachinja chinja. Mimi najua ndio unavyo share. That's how you share wildlife resources. Eh. Tanzania eyes stronger energy relations with Algiers Sonatrach. All right, and there's a tax issue with a certain company here. I won't say which one, but you can find out which story on page 4 of the Citizen this morning. Pollution Walk and a new initiative rewrite Tanzania's plastic story. What's a plastic story? When Tanzania banned plastic carrier bags in June 2019, you know, I'm so proud, by the way, because I went to South Africa and I saw they had plastic bags, and I was just, hey, you guys use plastic bags?
Eh.
He goes, well, what do you guys use?
Paper bags.
Yes. Yes, we use like, what are those made of, by the way? Those ones we use. There's some plastic in them, right? Hizi za shopping hizi.
Za shopping?
Eh, zile ambazo unanunua kabisa unachajiwa. What are they made of?
Zile za nguo?
Ni nguo zile?
Si cotton ile au?
Cotton tupewe kwa 500 moja ile ile. Ile.
Nini?
They're made of something, but it's not cotton. Cotton is expensive.
Basi hata kama basi itakuwa ni plastic lakini kwa sio ile full full.
Yeah. Labda hii Asante sana, asante sana.
Kwa namna fulani.
All right, much more stories about that, of course. Tanzania must wake up to human trafficking schemes. And Central Bank assures stability amidst election season jitters. And Tanzania's Rubeho Mountains. Guess where Rubeho Mountain is actually located?
Wapi?
Ngoja nitafute.
Wewe.
Hapa imeandikwa Kilosa, ito Morogoro hiyo.
Ah, hapo.
Morogoro, eh.
Unajua Morogoro ina vitu vingi wewe.
Morogoro. Mimi nakwambia sijui kwa nini hawa jamaa hawajaangalia.
Morogoro for me.
Waterfalls fulani hivi.
Yani Morogoro.
Ina misitu fulani hivi na
kuna fursa pale. I keep telling these guys, kwa nini wasiwekeze pale jamani?
Afu Morogoro bwana, kuna kule ndani ndani sasa kule. Kuna miti ambayo imehifadhiwa, yani huruhusiwi kukata nani jani lake au kukata jani lake wala kukata branch yake.
Hifadhi ya taifa.
Ehe, ambapo kuna huo mti mkubwa ambao anasema kuwa zamani ilikuwa wakitaka kuitisha vikao vya kijiji unagonga ule mti, unalia kama kengele vile, unafanya boom, Boom, alafu ina vibrate, alafu lile sauti yani lina echo fulani.
WhatsApp group.
Kwa hiyo wanakijiji wote wanasikia, wanakuja kwa ajili ya kikao. Upo huo mti mpaka leo.
Yani ile ndio WhatsApp group ya zamani, yani unaitika sichui, jamani tuna kikao, tunajadili kuhusiana na mwenendo wa Simba.
Da?
Okay, leo ni Simba Day, but kama kwa hujui.
Tunajua jamani, basi utaitangaza kila
Naongea na watu. Oh, kuna mtu ameingia sasa hivi, ameingia kwenye online sasa hivi kwenye I see.
Yani amemtesa.
Jana tu tumetoka kuongea.
Miaka mitano. Miaka mitano.
Lakini kama nimesikia story vizuri zaidi kwa yule mkubwa.
Haijalishi.
Lakini yani story imepinda. Lakini jana nimesema kwamba kuna mtu mmoja aliniambia kuna mkoa fulani hivi vitu kama hivi ni kawaida.
Ulisema jana, ulisema. Mkoa gani? Basi sema tunaanza na leta gani?
Ni Pwani. Sio mkoa wa Pwani, lakini ni ufukweni. Sasa hapo utajaza mwenyewe ni mkoa upi.
Soma hiyo. 92.5 Mjini FM Forodhani.